Yes, wadau wangu wa Technician Dickson TV, leo nilikuwa nataka tuongelee kuhusu kompyuta, lakini hasa tuongelee kuhusu information. Tumekuwa tukisikia neno kwamba information and technology, ICT, IT. Kwanza nini maana ya kompyuta? Ni kifaa kinachotumia umeme kuandaa taarifa, kuibadilisha kuwa taarifa kamili. Taarifa ambayo haijakamilika, kompyuta inaweza ikaifanya kuwa taarifa kamili. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuangalie neno data, lakini pia neno information, uhusiano wake na kadhalika. Data kwanza ni nini? Data is unprocessed piece of fact. Umeona? Yaani ni kitu ambacho hakijakamilika. Mfano unaweza ukasikia mtu anasema, mfano namba yako ya leseni ama namba yako ya mtihani. Ile namba kama namba pap, bila taarifa kwamba hii ndio namba ya fulani ya mtihani au hii ni namba ya mtihani. Unaweza ukaiona namba na usijue kama ni namba ya mtihani au kama ni jina la fulani. Kwa hiyo sasa kitendo cha kufanya namba yako ya mtihani ni hii au namba yake ya mtihani ni hii, hiyo tayari inatoka kwenda kwenye data na inakuwa information. Kwa hiyo information ni kitu ambacho kimekamilika kwa staili hiyo, na data ni kitu ambacho bado hakijakamilika. Utaona hapa wanatuambia sasa information is organized data which give meaningful sentence or statement. Kwa hiyo tunaona kwamba mkusanyiko wa data mwisho wa siku unaleta taarifa fulani ambayo ndio information. Kwa hiyo tutajaribu kufuatilia hapa kwenye presentation yangu, kuna relationship between data and information, zinahusiana vipi au zina uhusiano gani? Kuna mifanano na kuna utofauti wake, kwa sababu zote pia zinaweza zikawasilishwa kwa kupitia alphabet, lakini pia zote zinaweza zikawasilishwa kwa kupitia namba, na zote pia zinaweza zikawasilishwa kupitia alama. Lakini utofauti wake sasa ndio huo tumekwisha kuona kwamba data yenyewe ni raw fact which is unprocessed, while information is data that has been processed. Kwa hiyo ndio tofauti yake kubwa hapo utaiona. Pia data is low level knowledge while information is a second level of knowledge. Kwa hiyo tunaona kwamba unaanzia data, baadaye tunakuja tunapata information baada ya kuexist kitu katikati hapo kinachoitwa computer. Kwa hapo tutazidi kuona kwamba computer ina uhusiano gani na hizo data na information ambazo ndo zimekuwa nyingi kwenye simu zetu, kwenye media, kwenye magazeti, kwenye taarifa za kila sehemu. Tunaona kwamba ni taarifa zinaandaliwa, ni data zinaandaliwa ndio maana taarifa. Kiandaaji ni computer. Nadhani mnapata hapo point yangu. Na chanzo cha information ni nini? Inaweza ikatengwa kwamba kuna aina mbili ya magrupu ya vyanzo vya hizi taarifa. Chanzo cha kwanza, kuna chanzo cha primary na kuna chanzo kingine cha secondary. Kama unavyoona kwenye presentation yangu hapa, primary source of information, low learners are to access original and unedited information. Lakini kuna mifano sasa hiyo ya hiyo primary source. Kuna personal interview, kuna email contacts, kuna events, kuna discussions, kuna debate, kuna community, kuna meeting, kuna survey, kuna vitu vingi, observation of object, can make and unmade. Lakini kuna hii secondary source ya information. Secondary source ndio hizi ambazo nyingi tunaziona kama edited primary source. Yaani kwamba ni ile ile kwamba zile primary sources zikishakuwa edited zinakuwa sasa secondary source information. Na tushaona kwamba secondary source information ndio zile sasa ambazo tayari data zilizoandaliwa. Umeona eh? Yes. Asante sana, naitwa Technician Dickson na leo nilikuwa najaribu kuwaonyesha utofauti wa data na information na mfanano wake, lakini pia kompyuta inaingiaje kwenye vitu viwili. Asante.